Nani ni mgonjwa jioni ya leo? Nyosha mkono niwaone wagonjwa. Nyosha mkono, nyosha mkono wagonjwa wote, nyosha mkono. Nyosha mkono. Wanaoteswa na mizimu, wanaoteswa na mizimu, nyosha mikono. Yule pale mwingine mizimu na yule pale, asante sana. Jiandae kupokea muujiza baada ya dakika 15 20. Na wagonjwa jiandaeni kupona. Jiandae kupona. Sikuombei upate nafuu. Nimeambiwa nitaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo kupona sio agenda, na sina tatizo la kuombea wagonjwa kwa sababu ni agizo. Nimeagizwa mimi ni kutekeleza, na vitu vinatokea. Tuseme wote amen. Jioni ya leo nataka niongee neno moja tu. Yesu Kristo habadiliki. Hili ndilo somo, na ninatembea na mambo mawili. Natembea na uinjilisti, lakini pia natembea na adhima ya kanisa, uamsho. Kwa tunatembea na vyote viwili. Kwa hiyo naomba sana unisikilize kwa makini ninapokuwa mbele yako na kuhubiri wewe Injili, lakini natengeneza yaliyoharibika ndani ya kanisa. Lazima kanisa likae sawa sawa. Amen. Amen. Kwa hiyo tuanze na somo hili, Yesu Kristo habadiliki. Amina. Hapo hapo nifanye matengenezo. Wainjilisti wenzangu, ni kosa kubwa kuhubiri bila kutaja kichwa cha somo. Kwa hiyo wainjilisti mnaosoma tu na kuanza kupwayanga, acheni ushamba huo. Haleluya. Amen. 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 Yes. Yesu Kristo habadiliki. Mengi tutaongea kesho, lakini moja ya jambo la msingi ili unielewe vizuri pia nitakapokuwa naongea mambo mengine, kama baba askofu alivyosema, kidogo ninatumia miaka. Nimeokoka mwaka 68. Huu ni mwaka wa 56 wa wokovu. Kwa hiyo karne nusu nimemaliza, kwa neema ya Mungu nimeanza nyingine. Sasa hili sio jambo dogo kuokoka, hata kama utaokoka miaka 100, ambalo namshukuru Mungu ni kwamba amenisaidia katika miaka yangu ya wokovu. Sijatembea mwendo wa kuanguka na kunyanyuka, mara upotee mara uje. Hiyo kitu nimeikataa. Namshukuru sana mke wangu, ni shahidi, yuko hapa. Amen. Amen. Na hata ninapohubiri uamsho huwa nawaambia mimi nimekataa kufa. Sio kufa kimwili, kufa kiroho. Tunapohubiri uamsho maana yake kanisa limekufa. Sasa mimi nilishakataa kufa. Amen. Amen. Na huwezi kuhubiri uamsho kama umekufa. Yaani ukijijua umekufa usihubiri uamsho. Amka kwanza. Hii ni tatizo pia, kwamba kuna wengine wanasema uamsho lakini wao wenyewe ni mahututi, wako ICU, Intensive Care Unit, ndio kirefu cha ICU. Sasa naomba twende pamoja. Yesu Kristo habadiliki. Moja ya jambo ambalo nimemwomba Bwana anisaidie, ninatamani kuirudisha heshima ya Yesu. Yesu amevunjiwa heshima sana, na hasa katika nchi hii na Afrika.
Miaka 10, 15 hapa katikati zimekuja injili za kihuni. Hizi ndizo injili Paulo anaziita injili nyingine, another gospel. Nawaambia Yesu Kristo habadiliki. Uhuni wa kutumia maji, mafuta, keki za upako, maji ya upako, mafuta ya upako, vitambaa vya upako, mpaka na vijiti vya upako, mpaka na soda za upako, hey, mpaka na barafu za upako nimezikuta kule Zambia, mpaka na machanuo ya upako nimeyakuta kule Kameruni. Takataka nyingi. Bahati mbaya sana watu wetu wanakwenda maelfu, na Mwanza ni moja ya eneo lililoonewa sana. Mwanza ni eneo ambalo limeonewa sana. Sasa nakwambia saa imefika ya wauza maji na mafuta, soko linakwenda kuondoka. Na siongei kisiasa, I'm not a politician, I'm a preacher. Tumechoka, ni aibu. Watu wetu wanaibiwa pesa, watu wanatengeneza maji ya namna hii, wameweka na lebo zao na nembo. This is a serious issue ambayo it had to be addressed publicly. Lazima lisemwe. Nawaambia hivi, Yesu amevunjiwa heshima sana. Na wahubiri wenzangu, naomba leo mjisikie vibaya. Washirika wetu wanakwenda huko, washirika wetu wanafanyiwa hivyo vitu. It's a shame. Na kwa nini vitu hivi vinatokea? Kwa sababu kanisa limekufa. Mtu anakaa ndani ya kanisa na mashetani. Mtu ananyolewa nywele yuko kanisani. Mtu anaenda mpaka kwa waganga yuko kanisani. Kuna watu wanaenda kwa waganga kweli kweli. It's very serious. Na kitu kibaya kabisa ambacho kilimaliza nchi hii ni kikombe cha babu. Kikombe cha babu, nchi nzima ilirogwa toka juu mpaka chini. So shameful kwenda kwa mganga wa kienyeji, na bado watu wakawa wanajadiliana, kwani ana tatizo gani? Mimi nimetoka kwenye uchawi. Wewe yeyote unayetumia hayo madawadawa ya miti, nione nikwambie kwa nini hayafai. Mimi nimetoka huko na nilichimba hiyo miti. We nalia machozi. Watu wetu wamekuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Huyu akija na mafuta wanaenda, huyu akija na machumvi wanaenda, wakisikia mpaka Kenya wanafuata, mpaka wapi wanaenda. Following these people are deceivers. Sikiliza, Mungu wa kweli hafanyi kazi kupitia vitu vya mati, vitu vya maada, matters. Hata Yesu alipopaa hakutuachia mafuta ya mizeituni, hakutuachia chumvi, hakutuachia keki, alituachia Roho Mtakatifu, alituachia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anavitendea kazi vinavyoitwa karama, spiritual enablement. Sikilizeni niwaambie, Nguvu ya Mungu haiwezi kuwekwa kwenye chupa. Nguvu ya Mungu haiwezi kukaa juu ya keki alafu mtu anakula inaenda tumboni. That is stupidity. Kuna kitu cha namna hiyo. That's total bankruptcy of hermeneutics. It's maximum hermeneutical bankruptcy. Yaani mtu amefilisika kabisa katika kanuni na sheria za kutafsiri maandiko. Ana zero sheria. Mwanza, wake up. Mwanza, wake up. Mwanza, amka. Miaka 56 leo sijawahi kuona Yesu akishindwa chochote. Jina lake likitumiwa halijawahi kushindwa chochote, halijawahi kushindwa chochote. Biblia yangu inaniambia katika siku ile ya saa 9 Yesu anaposema imekwisha, hakuna nguvu iliyobaki bila kumalizika. Hakuna shetani aliyebaki bila kumalizika. Hakuna mzimu uliobaki bila kumalizika. Hakuna jini lililobaki bila kumalizika. Nothing was left undone. Everything was done on the cross. Mpaka corona imeingia, watu walishindwa kuombea watu. Nikasema look here, wanakwepa hata kuombea. Usiseme sifati habari za afya, mimi nimetoka afya. Kwa hiyo ukisema afya afya, mimi nimetoka huko, ndio kazi yangu kabla sijawa mchungaji. Kwa hiyo unyamaze kimya, acha utoto. Unajua sema afya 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 afya, unajua afya wewe? Unajua afya wewe? Kaa kimya. Mungu yuko juu ya sayansi, na kuna wakati lazima ijulikane yeye ni Mungu. Nimeombea wagonjwa wa korona wamepona. Wakati wa korona nimeombea wagonjwa wa korona na wamepona. Na mwingine alikuwa kwenye hali mbaya, yuko kwenye oksijeni, tena nimemwombea kwa simu kwa jina la Yesu, nguvu ikashuka ikamrusha kitandani, akaondoka kitandani. Unasikia wanapiga kelele, ameondoka kitandani, wanafikia anavurugiwa, wakashangaa na troti, ndio kupona moja kwa moja. Hakuna ugonjwa usioponyeka, hakuna ugonjwa usioponyeka, hakuna jambo lisilowezekana. Yote yawezekana kwa Bwana, yote yawezekana. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo habadiliki, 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 habadiliki kulingana na maendeleo. Ninyi watu mnaosema mmesoma, sijui mmesoma shule gani? Umesoma nini wewe ambao unataka utuletee maendeleo hata kwenye Biblia? Unasema unajua sasa ni maendeleo, sio kila kitu cha kufuata. Umekufa wewe. Biblia yote lazima ifuatwe. People want to modernize the gospel. Yaani wanataka na Biblia iwe inaenda pamoja na mabadiliko ya dunia, nayo inayokwenda pamoja na mabadiliko ya dunia. Nani mjinga alikwambia maneno hayo ya kishamba? Eh? Eh? Dhambi itabaki dhambi. Toka anguko lilipotokea itakuwa dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Huwezi kuipa jina jingine. Na haki itakuwa ni haki, na utakatifu utakuwa ni utakatifu. Kwamba dunia iharibike, kwamba watu waowe mbuzi, waowe mbwa, kama sasa hivi wanaoa mpaka mbwa sasa hivi Ulaya. Ndoa za mbwa na mbuzi ni nyingi. Kwa neema ya Mungu tumeanza kanisa kule Toronto. Nadhani askofu anaelewa, na mchungaji wa Toronto huyu hapa. Jirani na hilo kanisa letu, kiwanda cha kubadilishia wanaume kuwa wanawake tuko nacho jirani, na wanawake kuwa wanaume jirani. Lakini bado tumeanza kanisa la viwango hivi hivi unavyoviona.
Pamoja na hiyo bado kanisa tumelianza kwa viwango hivi hivi. No compromise. Yesu habadiliki. Hata iwe Marekani, Yesu habadiliki. Tunao wahubiri wengi, akienda Marekani anaiacha injili, anaanza kuongea ongea kimarekani Marekani, anaanza kuongea injili ya kufa kufa. Kaka, wacha maneno yako. Unanibadilisha tena. Safi. Hiyo safi. Wacha maneno yako. Wacha maneno yako. Uwe Marekani, uwe Ulaya, uwe wapi, Yesu Kristo atabaki ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na haki na namna ya kumhubiri ni ile ile, na dhambi itakuwa addressed kuwa dhambi ile ile. Hakuna kusema sasa hii huku sijui ni hakuna, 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 hakuna. Acheni kuifanya injili ianze eti mazingira fulani injili isiende. We, sikiliza. Na ninapoongea kwa bahati njema, mimi nimefanya umisheni nchi mbalimbali. Kwa hiyo ninajua contextualization na bila kushusha viwango vya injili yangu. Kwa hiyo kokote tu wewe nipeleke, sio mgeni. Maana utasema huyu mzee labda ni wa hapa Tanzania tu, hajatoka. Nimetoka sana. Na injili iko pale pale. Na injili iko pale pale. Watu wa Mwanza, amina. Yesu Kristo habadiliki. Natangaza leo, habadiliki. Yesu Kristo habadiliki. Watu wote waseme amina. Yesu Kristo habadiliki. Haijawahi kutokea Mwanza. Inua mikono na yaona majini yameanza kupiga hesabu. Inua mikono juu, watu wote sema maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimechoka na mateso, nimechoka na shetani, nimechoka na mizimu. Siku ya leo niko tayari kukupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema ondoka katika jina la Yesu aliye hai. Mapepo yote ondoka, mizimu yote ondoka. Nasimama kinyume na magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo yaondoke. Nasimama kinyume na magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kichwa yaondoke. Nasimama kinyume na magonjwa ya kisukari, kisukari kiondoke. Nasimama kinyume na presha, presha ziondoke. Haya, kwa jina la Yesu. Leo usiyesikia ona leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tayari watu wameanza kupona. Beba huo mtu nje katika jina la Yesu. Watu wameanza kupona tayari, watu wameanza kupona tayari. Amepona yule mama pale, amepona na yule binti pale, amepona na yule kijana pale, katika jina la Yesu. Umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mjadala, naomba mjadala njoo huku katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisaidie kuwekea mikono wa vijana wanaume ili wapate uzima. Tayari huyo, tayari ana mashetani huyo, katika jina la Yesu. Funguka wewe, funguka wewe, funguka wewe, funguka wewe. Uliye na pumu upokee muujiza wako sasa. Uliye na kipanda uso, kipanda uso kiondoke sasa. Watu wanapona, watu wanaendelea kupona, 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 watu wanaendelea kupona. Hatakiwi kufanyishwa mazoezi, ananyanyuka mwenyewe.